Tuelekee kaunti nambari 30 sasa ambapo polisi huko Baringo wanawazuilia washukiwa watano wa uhalifu wanaohusishwa na visa vya wizi wa mabavu katika kaunti za Baringo na Uasin Gishu. Kulingana na kamanda wa polisi wa Baringo Julius Kiragu, maafisa wa usalama wamekuwa wakiwafuatilia wahalifu hao tangu mwanzoni mwa wiki hii. Washukiwa hao walipatikana na vifaa mbalimbali vinavyohusishwa kuwa vya wizi. Bunduki moja na gari pia zilipatikana. Mshukiwa mmoja alijeruhiwa vibaya baada ya kushambuliwa na umma na sasa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Baringo.
Hawa waliiba hapa town hii yetu ya Kabarnet, na maofisa wetu wakarespond baada ya kupata information, ndio wakakimbizana nao, wakaenda mpaka ile inaitwa Munyek, huko ni Keiyo South in Marakwet, Keiyo Marakwet, wakaabandon gari na kutoroka, lakini kwa ushirikiano wa wananchi tuliweza kushika hao wawili na mmoja akapigwa na wananchi na ako hospitali vile tunaongea namna hii, anaendelea kuchungwa. Yeah, ni anything iki happen tuwe macho, all of us, sisi wote tuwe macho, tukishirikiana sisi na wananchi wako all over, tutaweza kufaulu na ushirikiano huu ndio uliweza kufanya tuweze kushika hawa. Kwa hivyo tunaomba hiyo ushirikiano uendelee ndio tuweze kufanya ile yetu iwe.